Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niliyokuwa mbele yenu ni Sheikh Mbwana Idi Ali Muhina. Mimi ni mkuu wa kitengo cha Nagma katika taasisi ya Munira Madrasa. Watukufu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa niaba ya uongozi wa Munira Madrasa napenda kuwaalika wote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tamasha kubwa ambalo biidhnillah tutalianza siku ya tarehe 23 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutamatika tarehe 26 insha Allah. Nikwambie ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ni kwamba tamasha hili siku ya Alhamis insha Allah tutaanza na maulidi ya kina mama ambao wanamama wa Munira watawaalika wamama wenzao wa Tanzania pamoja na visiwani kuja kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile siku ya tarehe 24 ambayo ni yaumul Jumaa tutakuwa na shughuli za aina mbili. Shughuli ya kwanza kabisa ni utambulisho wa walimu waliobobea katika fani ya dini yetu ya Kiislamu, wenye fani mbalimbali. Hilo ni jambo la kwanza, kuweza kuwatambua walimu wote ambao wanaojumuika wanashirikiana katika madrasa, katika taasisi yetu ya Munira. Baada ya kuwatambua hao, itakuwa sasa ni fursa kwetu sisi kuweza kuona vijana ni kitu gani ambacho wanafundishwa katika madrasa Munira, ni nini ambacho wanafundishwa. Kuna hadithi, kuna Qur'an na sira za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya tarehe 25 hii sasa ndio itakuwa ni kilele ya maadhimisho ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kilele hichi tutaanza na ugawaji wa tuzo kwa mashekhe wetu. Tunatambua mchango mkubwa ambao mashekhe wetu wanaufanya katika kufundisha dini ya Kiislamu, katika kutuelimisha sisi ili tuweze kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulishafanya hili katika mwaka 2021 kugawa matuzo kwa mashekhe wetu katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania, lakini safari hii tumeona lazima tutanue wigo mpaka kwenda visiwani kuweza kugawa hizo tuzo kwa hawa mashekhe wetu Zanzibar na hapa bara. Na nikwambie tu kwamba tutakuwa na mgeni wetu rasmi, mgeni ambaye insha Allah tutakuja kumtambulisha hivi punde insha Allah. Unakosaje kwa mfano? Hii ni jambo adhimu. Njoo uone mashekhe wetu mbalimbali wakiweza kugaiwa tuzo na mgeni wetu rasmi, na tunakuwa na mashekhe kutoka katika kona, kila kona za nchi ya Tanzania, kila kona ya visiwa vya Zanzibar. Njoo ndugu yangu Muislamu, bila kusahau tutakuwa na burudani ya kuweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikumbuke kwamba Munira Islamic Propagation Center ni madrasa ambayo inashirikiana na madrasa tofauti tofauti kwa weledi wa hali ya juu, si katika Tanzania peke yake, bali katika visiwa vya Zanzibar. Nikwambie kwamba tuna wageni wetu insha Allah, hao vile vile tutashirikiana nao katika jambo hili zito, jambo la usiku wa dhahabu, Golden Night. Madrasa ambazo tutakuwa nazo ni maswahiba zetu, rafiki zetu, ndugu zetu. Wa kwanza ambao watatoka Zanzibari ni Almadrasu Tahfidhul Qur'ani pamoja na Ummul Qura. Hawa vile vile watakuwepo katika viwanja hivyo. Nikwambie ndugu yangu Muislamu, usikose katika hafla hii, hafla adhim, hafla ya kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ugawaji wa tuzo kwa mashekhe wetu. Niseme tu insha Allah, wageni wetu hawa lazima tuwakaribishe na wageni wetu hawa lazima tuage, lakini maagano haya insha Allah biidhnillah tutakuja kuwajulisha hivi punde katika mitandao yetu ya kijamii. Kauli mbiu yetu katika mwaka huu ni kwamba watoto tuwape malezi yaliyokuwa bora. Wa billahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.